Asante sana kwa muda wako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbali mbali. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na nyota ambaye anatajwa Simba kama walitaka kuweza kuingilia hivi ama walitaka kuweza kuiwahi saini ya nyota huyo, lakini bahati ni nzuri imeweza kuangukia Yanga. Na Kaze anasema hivi, aliniambia kwamba kuna watu walimfuata lakini akanihakikishia kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na tayari amesha saini mkataba na atacheza Yanga. Alimwambia kocha kwamba ni kweli kuna watu ambao walikuwa wakimfuata na kuweza kumshawishi nyota huyo ili kuweza kujiunga, manake kuweza kujiunga na Simba, lakini akawahakikishia kwamba yeye atasaini mkataba Yanga na ataichezea klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Utafahamu kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii ama kuhusiana na hili ambalo niko nalo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kila mmoja kwa nafasi yake ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata huko, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, ni REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter, unaiunganisha. Ukinicheki hapo ama unaweza kupatana na mimi hapo na itakuwa ni mpango mzima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia na gumzo. Unafahamu dirisha la usajili ambalo lilikuwa lifunguliwe Novemba 15, lakini limesogezwa mpaka Disemba 15 mwaka huu 2020, kwa maana ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 ndio siku rasmi ambayo dirisha kubwa la usajili litaweza kufunguliwa. Dirisha dogo la usajili litafunguliwa na litakwenda mpaka siku ya tarehe 15 hiyo ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2021. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo wao wameweka wazi kwamba hawatakuwa na muda wa kuweza kusajili wachezaji wengi kwa sababu tayari wachezaji waliopo katika kikosi hicho wanaimani kwamba watatosha, lakini pia Yanga haishiriki katika mashindano mengi. Nilikuwa nazungumza na mwenzangu hapa Kevin Novat, ananiambia kwamba inawezekana ndio sababu ambayo imewapelekea wao kwenye dirisha dogo kutokufanya usajili kabisa ama kutokuweza kuongeza nyota wengi, tofauti na Simba ambao wao na mashindano ya kimataifa, hivyo wanahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa wengi zaidi. Sasa taarifa nilizonazo ni kuhusiana na nyota aliyekuwa akiwindwa na Simba lakini amefanikiwa kuweza kujiunga na Yanga, na Simba imekwama kuweza kuinasa saini ya nyota huyo, nyota mpya wa Yanga ambaye walikuwa wakimuinda ama walikuwa wakimfuatilia kwa ukaribu sana. Star huyo ambaye amesaini mkataba na Yanga siku za hivi karibuni na anatazamiwa kuweza kujiunga na timu hiyo wakati wa dirisha dogo itakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa kama ambavyo nimekufahamisha tarehe ya 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020. Na taarifa za uhakika ambazo zipo ni kwamba vigogo wa Simba walikuwa katika mazungumzo na mchezaji huyo kuweza kutaka kujua undani wa makubaliano yake na Yanga, na yeye amewaambia ukweli kisha akawasiliana na Yanga. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba waliamini nyota huyo hana mkataba rasmi na Yanga ili wapindue meza juu kwa juu. Huenda ndio haya mambo ya kuweza kuvujisha siri, lakini ikashindikana, ingawa inasemekana baadhi yao bado wanaendelea kuweza kujiridhisha kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyo. Simba ambao walikuwa wamepania kuweza kumwaga noti zaidi kukisuka kikosi hicho kwa ajili ya ligi kuu, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mashindano mengine ambayo Simba watakuwa wanashiriki, na kwamba hata kelele za Simba kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanamtaka Mukoko Tonombe ilikuwa ni geresha tu, lakini rada yao ilikuwa kwa Saidi Ntibazonkiza ambaye ni raia kutokea nchini Burundi, mtu wa kazi, lakini pia mtu ambaye Anafahamu goli, na kwa taarifa ambazo zilizopo kwamba mtu wa karibu zaidi na kocha Cedric Kaze ambaye ni kocha wa Yanga ameweka wazi kuwa haya mambo ama kuhusiana na mambo haya ambayo yalikuwa yakizungumzwa na yalikuwa yakimhusu Saidi Ntibanzonkiza. Japokuwa yeye Saidi anasema kwamba haya mambo ukiwa mchezaji mkubwa kwenye mpira ni mambo ya kawaida, nimeshazoea, nasubiri taratibu za Yanga tu nijue nakuja lini Tanzania. Lakini baada ya kuweza kuulizwa kocha Cedric Kaze kuhusiana na suala hilo, amesema kwamba ni kweli aliniambia kwamba kuna watu walimfuata, lakini akanihakikishia kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na tayari ameshasaini mkataba na ataichezea Yanga. Lakini pia ameongeza endapo lolote litatokea kwa sasa mchezaji huyo akasaini popote, ishu itakuwa mikononi mwa FIFA kwa vile atakuwa amekiuka makubaliano ya kimaadili ya kazi yake ama kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Kaze ndiye ambaye alimpendekeza mchezaji huyo kuweza kusajiliwa na Yanga ama kuweza kununuliwa na Yanga akiwa mchezaji huru, na amekuwa akifuatilia kwa karibu kazi yake kwa kipindi kirefu zaidi. Na Saido mwenye miaka 33 kwa mujibu wa passport yake amewahi pia kuweza kucheza soka la kulipwa nchini Uholanzi, Poland, Uturuki pamoja na Ufaransa. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga Engineer Hersi Saidi ambaye pia aliweka wazi kwamba nyota huyo wa Burundi alifuatwa na vigogo wa timu ya Simba kwa nia ya kuweza kutaka kumsajili, lakini amewahakikishia mashabiki wao kwamba hamna mchezaji wa Yanga ambaye hana mkataba na hivyo hamna namna timu ambayo hamna namna yoyote timu inaweza kuweza kumsajili mchezaji wao bila ya idhini yao, kama ambavyo taarifa zimekwepo zikiripotiwa. Kwa hiyo iko hivyo, lakini Saido ama Saidi Ntibanzonkiza kumbe tayari alikuwepo kwenye rada za Simba bwana. Sasa pengine ndo hapa mambo ya kuvujisha siri yanapoanzia ama utata unakuja hapa. Mchezaji tayari ameshakwisha kutangazwa kwamba ana mkataba na Yanga na ataanza kutumikia mkataba wake Disemba 15, licha ya kwamba kuna baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka wanasema kwamba angewahi kidogo kwa ajili ya kuanza kuzoeana na timu na nini na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika kwa hivi sasa, kwa sababu ni mchezaji huru na alikuwa akisubiriwa Saido Ntibanzonkiza kuweza kukamilisha majukumu yake ya timu ya taifa ya nchini Burundi, na nafikiri ratiba zimekamilika mpaka hapo mwezi wa tatu ambapo michezo itaendelea ya kuweza kuwania tiketi ya kufuzu mashindano ya Afrika kwa maana ya AFCON 2021. Big up sana kwa Linus Kiando, anasema Yanga tafuteni wachezaji majeruhi wa klabu mbalimbali, mtangaze mnawahitaji, wawachukue tumalizane, tuwamalize. Ameandika Linus Kiando. Big up sana kwako, na anasema Simba mnakumbuka kwenye usajili. Haya, big up sana kwa Julius Senzia pia anasema kuna watu wanakaa kwa maslahi yao na sio timu. Lakini pia big up kwa Jafari Mohamed anasema na mwenyekiti naye amalize tu muda wake hawa wawili na atoke. Ndivyo ambavyo ameandika, hatumtaki naye atoke, ni msaliti. Haya, lakini big up kwa Robert Mola kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nafikiri majibu yako utayapata, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV. Upi ni mtazamo wako?
Wape salamu.